Subscribe Zumba TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wote, mimi ndio ripota wenu, nimerudi tena leo. Leo nimekuja kutoa elimu ya dawa. Leo nimekuja kuizungumzia nazi. Nazi wengi wanaijua, wengi tunaitambua nazi na tunaifahamu. Nazi ambayo ninayozungumzia leo ni nazi ambayo iliyosagwa, iliyokunwa, ndo nazi inazungumziwa leo. Nazi ninayozungumzia leo ni nazi iliyokunwa ambayo bado haijachujwa, ndo nazi ninayozungumzia leo. Naam, ni mimi hapa Daktari Rashid Zungu. Naam, ukitaka kutupata sisi au kunipata mimi, basi kwa upande wa YouTube ni Dr. Rashid Zumba TV, basi unatupata, na pia vile vile utapata video nyingi ambazo zinazohusiana na tiba na kuelimisha. Subscribe channel yetu, like na kucomment ili uweze kupata video nyingi ambazo zinazozungumzia masuala ya tiba. Naam, leo tuna nazi yetu, na nazi hii leo kama nilivyozungumza kwamba nazi inatumika katika sehemu nyingi, hususan kiungo cha kupikia. Nazi ni kiungo kizuri sana ukipikia mboga ama ukipikia wali. Mboga hupendeza, huwa tamu, na wali pia vile vile hupendeza, huwa mzuri, huwa mtamu. Alikadhalika hutumika sehemu tofauti tofauti. Leo nataka kuzungumzia kwenye upande wa mvuto. Nazi nataka nizungumzie leo kwenye upande wa mvuto, mvuto ambao huu utakuwa ni msafisho kabisa katika mwili wa mwanadamu. Nitaelekeza njia zote za kupita na za kufanya mpaka nazi iweze kutumika katika hali ya msafisho au katika hali ya kusafisha mwili wa mwanadamu. Wanadamu sisi tuna mitihani tofauti tofauti. Mwanadamu kuna njia mbili za kupata matatizo. Njia ya kwanza kulogwa, kutupiwa vitu vibaya. Njia ya pili kukivaa kitu ama kulivaa tego ambalo lililotegwa sehemu ambalo sio la kwako, ama vivuli vya uchawi ama vya husda, chuki za watu ambazo zilizowekwa katika sehemu mbalimbali, hususan kwenye madaraja yaliyokuwa makubwa, njia panda, miti mikubwa ama sehemu za makaburi. Hizo ni sehemu za makafara, na katika hali ya kawaida sisi kama wanadamu lazima tunatembelea maeneo hayo. Sasa leo mwanadamu, nataka tuizungumzie hii nazi ili uweze kujikwamua na uweze kujikomboa ili mambo yako yapate kwenda vizuri barabara. Maana muda mwingine unaweza ukakaa ukahisi mambo hayaendi, mambo yamekuwa magumu, mitihani, mabalaa, ukawa hujui hata wapi ulipolipatia hilo tatizo. Kama hapo awali nilipozungumza, kuna njia mbili. Inawezekana kawa labda umelogwa ama umelivaa tatizo la mtu, ama umelivaa tego la mtu, ama kivuli cha mtu kilichovuliwa sehemu cha uchawi, basi wewe umepita ukakivaa kitu hicho.
Basi tutaingia katika mchanganyo wa dawa ambayo ni hususan nazi yetu hii na dawa zingine tofauti tofauti. Naam, alikadhalika tunaingia kwenye mchanganyo wetu wa dawa. Basi naomba kuwa makini kunisikiliza ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Tunaanza na dawa ya kwanza. Dawa yetu ya kwanza ni hii hapa. Hii inaitwa Habatinuksi. Habatinuksi, dawa yetu ya kwanza. Dawa zetu sisi zote tutazichanganya kwenye nazi. Maana yake utatafuta nazi yako, utaikuna. Ukishaikuna tayari nazi yako utaitia kwenye bakuli ama kwenye chombo chochote kile, ama sahani au sinia, utaiweka. Ukishaiweka dawa yako, unachukua hii dawa ya kwanza kabisa naiweka hii. Inaitwa Habatinuksi, dawa ya kwanza tunaitia huko. Naam, hizi ni dawa barabara kabisa, dawa za mvuto zilizokuwa sahihi. Dawa yangu ya pili ni hii hapa hii. Dawa yangu ya pili ni hii hapa hii. Hii inaitwa mkanya. Hii dawa nadhani nikizungumza na Wasukuma, Wanyamwezi, watu wa Shinyanga, Tabora, Mwanza wananielewa vizuri. Hii ni mkanya. Ni dawa ambayo inayotokea huko. Ni dawa moja nzuri sana, mujarabu katika masuala ya mvuto. Mvuto wa aina yoyote katika mwili. Inafungua mikosi ya aina yoyote. Nayo tunaitia humu dawa yetu. Naam. Huu ni mchekea. Mchekea tunautia humu katika dawa hii, lengo na madhumuni watu wakakufurahikie, wakakuchekee, wasikuchukie wanadamu. Kila mwanadamu anayekuona basi yeye akikuona tu awe na furahi juu yako. Ndio maana ya hii dawa tunayoweka umu. Hii huu ni mchekea tunauweka. Naam. Hii ni kasela. Kasela hii ni kasela ya bala. Kasela hii ni kasela ya bala. Maana kasela ziko aina mbili, kuna kasela ya pwani na kuna kasela ya bala. Hii ni kasela ya bala. Hii nayo ni dawa ya mvuto vile vile. Nayo tunaichanganya kwenye nazi yetu nayo vile vile. Naam. Huu ni ufunguo. Huu ni mti wa ufunguo. Lengo la madhumuni la kuweka mti huu wa ufunguo, maana yake ukafungue mikosi, baraa, nuksi katika miili yetu. Endapo ukishamaliza kutumia dawa hii basi ukafungukiwe kila kitu. Ndio maana ya kuweka dawa hii. Huu ni ufunguo. Huu hapa huu. Naam, hii hapa dawa nyekundu hii kama unavyoiona. Hii ni itinginya. Itinginya hii ni dawa ambayo nayo hutokea bara. Hutokea bara. Ila hii kuna baadhi ya sehemu nyingi nayo ipo. Hata Bukoba kule nako ipo. Watu wa kule nadhani wenyewe watakuwa wanajua. Hii ni dawa moja kubwa sana kwenye masuala ya kufungua miili, masuala ya mvuto, basi hii nayo inasaidia.
Naam, alikadhalika hii hapa nayo inaitwa kalilalila. Kalila lila. Hii ni dawa nayo ya bala vile vile, nayo ni ya mvuto vile vile, nayo tunaitia kwenye nazi yetu. Naam. Naam. Hii ni dawa kubwa kubwa kabisa. Hii ni dawa nzuri sana kwenye mwili wa mwanadamu. Hili ni jiwe, jiwe jeupe, jiwe ambalo linalopatikana baharini. Jiwe hili ni jiwe la bahati, jiwe ambalo tukitoa unga wake, tukiusaga tu kama hivyo unavyoona tumeusaga unga wake, tunautumia katika masuala ya mvuto. Ni mvuto mkali mno hili jiwe. Jiwe hili huwa linapatikana baharini, ndipo linapopatikana. Na unga wake nao tunautia unga. Naam. Naam, dawa yangu mimi tayari nishachanganya dawa zangu zote, nisheka kwenye nazi, hizi hapa ziko tayari. Nazichanganya ili ziweze kutumika katika mwili wa mwanadamu. Hapa ndo nazichanganya zote, nazivuruga kwa wakati mmoja. Dawa zangu hizi hapa kama unavyoona zipo kwenye nazi kama unavyoona dawa zangu hizi hapa, hizi zipo kwenye nazi, nazi yangu ambayo niliona nimeisaga zipo. Hii ni dawa moja nzuri sana, inondoa mikosi, hususan hata kwa watoto. Watoto hawaelewi, huko nyuma labda mwanafunzi alikuwa na elimu nzuri tu, inafikia stage labda anafikia kidato cha 4, uelewa unakuwa mgumu, kidato cha 3, cha pili, lakini huko nyuma uelewa ulikuwa mzuri, hususan wanga labda wamemchezea, basi akitumia dawa hii itamsaidia. Naam. Hii ni dawa yangu mimi ndio iko tayari hapa, dawa ya mvuto. Inakuwa kama hivi. Muone ilivyokuwa, imebadilika rangi kabisa. Yaani maana yake ni mchanganyiko wa dawa tofauti tofauti. Matumizi yake dawa hii inatumika vipi katika mwili wa mwanadamu? Unataka ukishamaliza kuiandaa, umeiandaa vizuri kama hivi. Unatafuta sehemu iliyotulia, unakaa unajifungia mwenyewe ndani, unajisugua mwili mzima. Unajisugua mwili mzima. Ukishajisugua mwili mzima, unajisugua kwa manuizo kabisa maalum. Najisugua dawa hii ya mvuto, dawa hii msafisho, ikasafishe mwili wangu wote. Kama una vivuli vya uchawi, una vivuli vya shirki, una vivuli vya aina yoyote ambavyo vilivyokuwa vibaya katika mwili wangu vinavyofanya mambo yangu hayaendi, basi kuanzia leo hii ninapomaliza kujisafisha na dawa hii ama kujisugua na dawa hii, basi mikosi yote iondoke. Kuna dawa tofauti tofauti tumeziweka huko. Habatinuksi. Habatinuksi ni dawa moja ambayo inatoa nuksi. Unaweza ukaitumia kama jina lake. Habatinuksi nimekuweka humo na kutumia, basi unitoe nuksi katika mwili wangu, unitoe mabalaa katika mwili wangu. Kasela. Kasela nimetumia na kasela, nimeishika mkononi nazi hii na kasela. Kasela nasugua mwili wangu, basi kasela ukanisafishe, ukanitoe mabalaa yote yaliyokuwa katika mwili wangu. Nazitaja majina zile dawa. Dawa inatakiwa uitume ili iweze kufanya kazi, inatakiwa dawa uitume. Dawa ikiwa imekaa tu kabla haijafanya kazi, maana yake imekaa tu. Kwa hiyo unapotaka kuitumia dawa hiyo lazima ukafanyeje? Ukaitume.
Naam. Basi ndugu zangu, usisahau kusubscribe channel yetu Rashid Zumba TV ili uweze kupata video mbalimbali zinazofundisha, zinazoelimisha, zinazotoa ujumbe tofauti tofauti unaohusiana na masuala ya tiba na elimu ya tiba, ili uweze kujikwamua mwanadamu mwenyewe na uweze kujitibia mwenyewe. Naam. Sasa pia hata ofisini kwetu huwa sisi tunafanya tiba hizo vile vile. Kama unahitaji tukufanyie kwa ufasaha, kwa weledi mkubwa, basi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 06 25 03 41 03, 06 25 03 41 03. Hiyo ndo namba ya simu ambayo utanipata mimi mwenye Dr. Rashid Zumba. Ukinipigia basi nitakuelekeza vitu vingi na utajua mengi sana yanayohusiana na tiba, na pia vile vile hata tiba zaidi utaipata inshallah. Naam, ofisini kwetu sisi tunatoa dawa tofauti tofauti, dawa nyingi ambazo tunazozitoa, maradhi yale ya husda, maradhi ya kimwili, maradhi ya kawaida, basi sisi tunatibia. Naam, baada ya kumaliza kujisugua, ushajisugua tayari mwili wako wote vizuri, basi nazi yako ukishamaliza kabisa ndio tayari ushajisugua, unaichukua nazi yako unaitia kwenye kifuko, mfuko wowote. Ukishaitia nazi yako kwenye mfuko, unaenda sehemu kwenye maji yanayotembea ya mtoni, maji yanayotembea mtoni, kwenye mto wote. Ukishafika pale, uachilie ule mfuko, usiufunge juu, uachie uwe umefungua, basi rusha zile takataka. Natupa mikosi, mibalaa yote iliyotoka katika mwili wangu, naitupa leo hii. Kuanzia muda huu, basi mikosi yote iondoke, isafiri, iende mbali. Ukishamaliza hapo, basi we rusha mfuko wako, hakikisha hujaufunga, urushe. Ukishaurusha basi wewe geuza, rudi nyumbani, muombe Mwenyezi Mungu akufungulie njia za tiba zote ambazo ulizozifanya. Ndugu zangu wapendwa, msiache kusubscribe chaneli yangu, like na kucomment. Lolote lile utakaloliona wewe like, wewe comment, ili tupate ujumbe wako na maoni yako, ili tupate kuyafanyia kazi. Kama utahitaji mafundisho ya dawa nyingine tofauti, unahisi labda kuna tatizo, basi inshallah sisi tutakuletea video iliyokuwa kamili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu zangu.
Subscribe Zumba TV.